A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, durusu ibar, mazingatio na faida ambazo tunazipata katika maisha haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na matukio ambayo muhimu yalijitokeza katika maisha yake kwa ujumla. Katika kipindi kilichopita tuliangalia moja katika mafanikio makubwa sana ambayo jamii ya Kiislamu, umma wa Kiislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliyapata katika kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi kigumu. Nayo ni kuingia katika Uislamu kwa Hamza na kuingia katika Uislamu kwa Umar ibn al-Khattab. Na tukasema kwamba pamoja na kuwa dini ya Kiislamu inalindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Uislamu kuwapata watu muhimu, watu wenye nguvu, watu wenye uwezo wa kushawishi, watu wababe wenye kuogopewa ni vizuri, kwa sababu wanatia nguvu Uislamu. Na tunaona jinsi gani ambavyo Uislamu ulipata nguvu katika kipindi kifupi sana na dawa ikawa imeshamiri kwa kiwango kikubwa sana. Sasa ndugu zangu, Makuraish ambao kila siku walikuwa wanakuja na mbinu mpya, wakaona kwamba sasa hivi hali ni hatari, na wenyewe wakatangaza hali ni hatari, kwa sababu kuwepo kwa Hamza, kuwepo na Umar kutatia nguvu Uislamu na kutawafanya wao washindwe kukabiliana na hawa Waislamu katika kuwazuia wasieneze dini yao. Mbinu nyingi wamezitumia, lakini kila mbinu wanayotumia wanakuta kwamba inafeli. Safari hii wakafanya mkutano mkubwa sana, mkutano mkubwa, wakakusanya makabila yote ya Kiarabu ambayo wengi wao walikuwa sio Waislamu, na wakakutana kwa ajili ya kuweka mpango mpya ambao watautumia kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kumaliza kabisa hii movement ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Uislamu. Maazimio ambayo walikuwa wameyatoa ni kwamba Waislamu wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwawekee vikwazo vya sekta tofauti. Tuwekee vikwazo kwanza vya uchumi, kwamba hakuna Mquraishi yoyote katika mji wa Makka ambaye atanunua kitu chochote au bidhaa yoyote kutoka kwa Muislamu. Lakini vile vile hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye ni Mquraishi atamuuzia kitu chochote Muislamu. Kwa hiyo Muislamu akija akitaka bidhaa, hakuna. Sio kwamba hakuna, hamna, kweli ipo, lakini mimi sikuuzii wewe. Kwa sababu gani? Wewe ni Muislamu, huwezi kununua dukani kwangu. Wasizungumze na Waislamu, wasiingiliane katika jambo lolote la kibiashara na Waislamu, na hata ule uhusiano wa karibu kama ni wa ndugu na nini waukate kabisa, yani wawatenge Waislamu totally kabisa kabisa, kama vile ni watu ambao hawapo. Yani mtu mnatembea njiani ukutana naye ni kama vile uliokutana naye sio mwanadamu, ni kisiki cha mti au ni kitu gani, maana hata kumsalimia humsalimii, kama vile hayupo. Kwa hiyo ilikuwa ni msimamo mkali sana ambao walikuwa wameuchukua, na kweli wakaapizana na wakaandika wathika, wakaandika mkataba na karatasi kwamba haya ndio makubaliano tuliyokubaliana sisi makabila ya Kiarabu. Hatuuzi, hatununui, hatuozeshi, hatuoi, hatuzungumzi, hatushirikiani, hatutembelei, yani maelezo karibu mangapi sijui yameandikwa na Waislamu. Kwa hiyo ikawa ni makubaliano ya kuwatenga na kuwafanya Waislamu sasa hivi wawe katika kisiwa chao wao peke yao. Baada ya tukio lile, ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaona kwamba hapana, hili kusema kweli ni matangazo, hili tangazo la vita sio tangazo la Waislamu peke yao, hawa wanatangaza vita na makabila yetu. Kwa hiyo Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib, ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hayo matangazo hayawahusu Waislamu peke yao. Ikiwa nyinyi mtawakatalia Waislamu ambaye ndani yake yuko ndugu yetu Mtume Muhammad, ambaye ndani yake yuko ndugu yetu Hamza, mkiwakatalia Waislamu kuwafanyia hivyo, basi mmewakatalia Banu Hashim na Abdul Muttalib wote. Kwa hiyo wale ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaungana sasa hivi na Waislamu katika kutengwa, wakawa pamoja. Kwa hiyo wakajitenga wote, wakaenda katika Shu'ab Abi Talib, katika eneo shamba lake na sehemu yake, wote wakawa wanakaa pale ili waweze kusapotiana wao kwa wao. Ndugu zangu, hili tukio ni tukio zito, ni tukio ambalo tunaweza tukasema lilikuwa lengo lake ni kuwamaliza na kuwaua watu katika kuwaua kwa njaa. Yaani haya hizi katika hukumu za kisasa hivi tunasema kwamba ni mauaji ya kimbari, yani kama yale ambayo yametokea Rwanda, yaliyotokea sijui Bosnia na maeneo mengine yako hivyo. Yani watu wanawekwa katika zile camp na wanakuwa hawapewi chakula, hawapewi kitu chochote, hawapewi maji, yani wanakufa katika hali ya kawaida kama hiyo, katika hali ya shida kama hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ngumu sana kiasi cha kwamba ukisikiliza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapozungumzia utashangaa kwamba hivi kweli imetokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakawa wanyama na wana roho mbaya kiasi hichi kutaka kuwaua binadamu wenzao kwa njaa. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazungumzia kama Utba ibn Ghazwan anasema, laqad ra'aitani sabi'u sab'atin ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam, nimejikuta mimi nikiwa miongoni mwa watu saba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma lana ta'am, hatuna chakula, illa waraqi shajar, isipokuwa majani ya miti. Hata farihat ashdaquna, mpaka matumbo yetu yakawa yani yanapasuka pasuka. Kwa sababu gani? Na midogo, hakuna chakula. Fikiria watu wanafikiria sasa kula majani ya miti, kwa sababu hamna mtu anawauzia chakula, hamna mtu anawapelekea chakula, wala imeshawekwa makubaliano ya makabila kwamba atakayefanya vile atakuwa amekiuka utaratibu. Kwa hiyo vyakula walivyokuwa navyo vyote vikaisha, maji yamewaishia, kila kitu. Kwa hiyo Utba anasema tulikuwa tunakula majani ya miti. Saad ibn Abi Waqas, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kunna qauman yusibuna talaf al-aish bi Makkah, tulikuwa ni watu ambao tunaishi katika maisha ya kawaida katika mji wa Makka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yani ya shida, sio kama kuna maisha ya raha. Falamma asabana albala atarafna lidhalik, tulipopatwa na mtihani huu kweli tulikubali kwamba maisha tulikuwa tukiishi Maka yalikuwa ni mazuri, kwa sababu pamoja yalikuwa ni maisha ya shida, lakini wallahi ukilinganisha yale maisha na ukilinganisha haya maisha ya kuwekewa vikwazo, yale yanaonekana yalikuwa ni mazuri. Wasabarna, lakini vivyo tukasubiri. Walaqad raaitani ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi Makka, nilijikuta pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Kharajtu min al-layl abul, nilitoka siku moja usiku kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo. Wa idha ana asma'u biqa'qa'ati shay'u tahta bawli, ghafla nikasikia kitu kina mlio, sauti ya kitu kama chaka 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 chini ya haja yangu ndogo. Ile haja yangu ndogo imekwenda kugonga kitu ambacho kinatoa sauti ambayo ni chaka chaka chaka, kitu kama karatasi nailoni au kitu chote vile. Fa idha qit'atun jildin ba'ir, nilivyogusa nikakuta kwamba ni kipande cha ngozi wa ngamia. Fa akhadtuha, nikaichukua ile ngozi, faghasaltuha, nikaisafisha ile ngozi, thumma ahraktuha, kisha nikaitia katika moto, fawadatuha baina hajrain, nikaiweka kati ya ndimi zangu mbili, ashtafuhuma, na inyonya, na nyonya ile ngozi kama vile nanyonya supu inayotokana na ile ngozi kutokana na yale maji yalikuwepo. Washaribtu alaiha min alma, na nikawa nimepata katika maji yake ile ngozi.
Faqawaitu alaiha thalathan, nikapata nguvu ya muda wa siku tatu kwa kunyonya maji yanayotokana na ngozi ya ngamia ambayo ilikuwa imetupwa. Fikiria ndugu yangu Muislam, hali ya Waislamu ilifikia katika hatua mbaya sana. Watu wengine wanasema walikula mpaka wadudu kwa ajili tu ya kufanya nini? Ya kuweza kuhimili njaa waliokuwa nayo. Na si kwamba hakuna chakula, lakini ndugu zao wako pale wanataka kuwatia adabu. Kwa kosa gani ambalo wamelifanya? Kwa sababu tu wameamini kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hili tatizo liliendelea kwa muda gani? Unadhani kwa muda gani? Mwezi mmoja? Miezi miwili? Miezi sita? La hasha. Tatizo hili liliendelea kwa muda wa miaka mitatu. Waislamu wametengwa miaka mitatu, yani hakuna ambaye anawasogelea. Kwa hiyo hali ilifika ikawa mbaya kiasi ya kwamba masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaweka mawe katika matumbo yao kutokana na kwamba tumbo sasa hivi linakutana na mgongo. Yani unavyoona hali za nchi ambazo zinakumbwa na ukame na jinsi gani ambavyo watu wanakonda na watu wadogo wanakonda, ndio ilikuwa hali ya ndugu zetu Waislamu katika kipindi hicho ambacho walikuwa wamewekewa vikwazo na Makureishi wa Makka kwa ajili tu waweze kurudi na kuachana na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukashifu au kuzungumzia vibaya miungu yao. Hali hii iliendelea kipindi cha miaka mitatu mpaka ambapo Makureish wakaona kwamba hii dhulma imekuwa kubwa, na wakaingilia viongozi wenye hikma katika Makureish wakasema haiwezekani, hawa tunawafanyia hivi ni ndugu zetu, pamoja na kuwa tunatofautiana katika misingi ya imani, lakini bado hawa ni ndugu zetu, watoto wa ndugu zetu. Na kuna wengine mule ndani hata sio Waislamu, wamewaunga tu mkono kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam la Banu Hashim na Abdul Muttalib, ili waweze kuwa na ndugu yao, waweze kumlinda ndugu yao na waweze kupata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayapata. Kwa hiyo akajitokeza mmoja katika watu wenye hikma, akaenda katika lile tangazo lilikuwa limebandikwa katika Al-Kaaba la kuwatenga Waislamu, akalipasua lile tangazo lilikuwepo pale, na wakatangaza moja kwa moja kwamba ni ile marufuku iliyokuwa imewekwa haipo tena, na Waislamu na watu wa Makka hali iendelee kama kawaida, kila mtu na dini yake, lakini maisha yaendelee. Kwa hii ni hali ambayo ilijitokeza katika kipindi kigumu sana cha miaka mitatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi ambacho kilimuathiri yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kipindi ambacho kilimuathiri Bi Khadija radhiyallahu anha. Bi Khadija mama kama tunavyofahamu, ambaye alikuwa ni mama tajiri, aliacha mali yake yote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatumike katika misingi ya dawa, lakini aliishi katika mazingira kama haya. Lakini hali hii vile vile ilimuathiri vile vile ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Talib, ambaye naye alishiriki kwa katika hali kama hii kwa sababu ya kumtetea kijana wake, na kwamba kama mnamtenga basi mmenitenga mimi. Alishiriki, lakini pamoja na umri mkubwa aliweza kuathirika kwa kiwango kikubwa sana katika afya yake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Waislamu waliathirika sana na ilichukua muda mrefu kuweza kupata afya njema na kurudi kama walivyokuwa hapo mwanzo, kutokana na kukosa lishe na kukosa maji na kukosa madawa na kukosa sehemu nzuri ya kulala. Hali zao kusema kweli zilikuwa sio njema. Ndugu zangu watazamaji, tukiangalia jamii tunayoishi hivi sasa, tukiangalia nchi za Kiislamu vile vile zinapitia katika kuwekewa vikwazo vya kiuchumi. Nchi ambazo inawezekana hazikubaliani na wana wakubwa duniani zinawekewa vikwazo vya uchumi, wanawekewa vikwazo vya chakula, wanawekewa vikwazo vya dawa, wanawekewa vikwazo. Ukiangalia ndugu zetu walioko Palestine, ndugu zetu wanaishi Gaza, utakuta nao vile vile wamezungukwa na vikwazo. Nchi ile dhalimu ya Israeli ambayo imekalia kimabavu ardhi za Waislamu imefanya mji wa Gaza kuwa ni jela kubwa. Mule ndani dawa haziruhusiwi kuingia, hakuna umeme, maji yanakatwa, mipaka imefungwa, yani hakuna chochote ambacho kinafanyika. Watu wanaishi katika mazingira magumu sana. Kwa hivi ni vikwazo ambavyo vinaendelea kufanywa kwa Waislamu kama vilikuwa vimefanywa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, lakini tukiangalia katika siasa za kimataifa navyo vile vile vitu kama hivi vinafanywa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu mnaotazama kipindi hichi, Uislamu umepita katika hatua ngumu sana, umepita katika mateso makubwa sana, umepita katika changamoto ambazo saa nyingine tunapozizungumzia unaweza kuhisi kwamba ni hadithi za simulizi, lakini ukweli ni kwamba ni hadithi zilizorekodiwa katika vitabu ambavyo ni vitabu vilivyofanyiwa utafiti wa kina kabisa katika hali ya umma wa Kiislamu, kwamba haya ndiyo yalikuwa yamejitokeza. Kwa hiyo haya ambayo tunayahadithia hapa, tunayazungumzia hapa ni matukio ya uhakika yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyotokea na masahaba zake. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, leo tunaishi katika hali nzuri sana. Tunakula chakula mpaka tunasaza, hatuna tatizo lolote, tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa uhuru. Uhuru mkubwa sana tunao katika masuala mazima ya ibada. Tumezaliwa tukiwa Waislamu, tumeikuta dini hii ikiwa iko hivi hivi. Hatuna gharama yote ambayo tumeilipa kwa Waislamu. Hatuja sacrifice, hatujatoa mhanga kitu chochote. Kwa nini basi usimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo? Kwa nini basi usiwe ni Muislamu mzuri kwa kutambua kwamba waliotufikishia Uislamu huu mpaka leo tunaringa na Uislamu wetu, waliotoa muhanga maisha yao, walipata dhiki, shida kubwa katika maisha yao, kuhakikisha tu kwamba Uislamu wanaulinda katika mioyo yao, lakini wanaushika kwa mikono yao miwili, na hatimaye Uislamu unafika mpaka sasa hivi katika karne ya 14. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunajinasibisha na Uislamu, tunaona kwamba ni neema kubwa kuwa Waislamu, tunaona kwamba hii ni fahari kubwa kuwa Waislamu, na tunapenda watoto wetu waendelee kuwa Waislamu. Lakini turudi nyuma tuangalie ndugu zetu hawa, mambo yaliyowasibu, mitihani iliyowapata. Hii yote itatuonyesha kwamba kweli Uislamu tulionao sisi inabidi tuufanyie haki. Kuufanyia haki Uislamu tulionao sisi kwanza ni kuusoma na kuelewa, kusoma sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa halali yake na haramu yake, lakini vile vile kuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna alizotuachia tunazitekeleza vipi, mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuachia sisi katika umma huu tunayafanya vipi, lakini vile vile kuangalia kwamba tutawafikishia vipi ndugu zetu wengine ambao mpaka sasa hivi katika karne ya 14 hawaelewi neema ya Uislamu. Tutawafikishia vipi neema hii? Tutawakomboa vipi na kuwaokoa na moto wa Jahannam ndugu zetu katika familia, ndugu zetu ambao tunaishi nao, ikiwa sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu na ametutunuku na ametupenda kutufanya tuwe katika umma huu wa Kiislamu bila haula wala quwa kutoka kwetu, wala ujanja wowote, wala kwamba sisi tumetuma maombi tukakubaliwa. La hasha, tumejikuta sisi ni Waislamu. Hii ni neema kubwa. Lakini je, tunafanyieje kwa ndugu zetu katika familia zetu? Wako wengi wasiokuwa Waislamu, tunawalingania vipi wawe ni Waislamu? Lakini vile vile sisi ambao tuko katika Uislamu tunatekeleza vipi mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu? Haya ni maswali ndugu yangu mtazamaji, inapasa mimi na wewe tujiulize baada ya kuelewa haya yaliyompitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wallahi tuna dhima kubwa sisi, tuna dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni bidhaa iliyokuwa ghali sana. Haingii katika pepo ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule ambaye atakayelipa thamani kubwa katika dini yake ya Uislamu. Mimi na wewe tumelipa thamani gani? Jilinganishe na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na thamani waliokuwa wamelipa. Ndugu zangu Waislamu, darsa hili linaendelea inshallah katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La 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 la.